Hello mpenzi mtazamaji, kwa majina yangu naitwa Prince Jack Kenya. Niko na furaha sana siku hii ya leo na nimefanya kufanya hii video at least kumotivate you kwamba shikilia unachokiamini. Hii ni title nilichukua kutoka kwa YouTuber mwenzangu Mswahili na ikanimotivate sana, na ndio maana nika decide pia kufanya hii video ya shikilia unachokiamini. Shikilia unachokiamini. Yawezekana kuna kitu moja unaamini ndani yako, yawezekana kuna hii ndoto ambayo umeishi kuota tangu utotoni, yawezekana kuna hii ndoto ambayo umeishi kutamani, ama kuna hii ombi umeishi kuomba, ama kuna haya maisha umeishi kutamani kuyaishi. Na ndio maana niko hapa kukwambia inawezekana iwapo hutakata tamaa, inawezekana iwapo utafuatilia ndoto yako, inawezekana iwapo utazidi kumuomba Mungu. Unajua hiyo topic ama hiyo title ama hiyo discussion, niliona hizo video za YouTuber mwenzangu na zikani encourage sana. Siku moja nitamleta katika hii channel, sijui tutafanya video kwa lugha ya Kiswahili ama Kiingereza. By the way, nowadays nafanya video za Kiingereza, but pia napenda Kiswahili sana, na ndio nikaamua nitakuwa nikifanya video za Kiswahili pia, at least kuwa encourage, kuwatia motisha, kuwatia nguvu kwamba hii maisha tunapigana vita. Unajua hakuna kitu kinachokuja rahisi. Unachokitamani ama unachokidhamini kipo na kinaishi, lakini kukipata haitakuwa rahisi. Kukipata itachukua muda, kukipata hautakipata ukiwa umekaa, itabidi uamuke, itabidi ufanye linalopaswa kufanya ili ukipata chenye unakitamani. Wajua ya kwamba haya maisha, na kama nilivyokuambia, ni vita tunaishi. Unapigana kupata unachokipata, na as far as uko hai, ingari unaishi, utaishi kupigana. Juu hata ukikipata chenye unatamani, bado utatamani kingine cha juu. Lakini niko hapa kukuambia unachokiamini kipo na kinawezekana. Unajua kitu moja, acha nikwambie kitu moja. Ndoto unayoiona, ndoto unayoienzi, ndoto unayo huwa unaiota ama uliota kitambo na saa hizi bado haijawahi timia, ipo siku itakuja kutimia. Hiyo ndoto inaishi. Hii maisha, hii dunia tunaishi maisha mara mbili. Kuna maisha ya kiroho na maisha ya kimwili. Maisha ya kimwili ni haya sasa unaona ukiishi, maisha ya kuteseka, maisha ya kuhangaika, maisha ya kukosa kazi, maisha ya kuteseka hapa na pale, maisha ya mvurugano katika ndoa, maisha ya kukosa mchumba, maisha ya kukosa chakula, maisha haya, maisha pale, maisha ya magonjwa. Hayo ndio maisha tunaoishi, maisha physically, maisha ya nje. Lakini kuna maisha mengine ya ndani ambayo hatuyaoni, ambayo yako katika ulimwengu wa kiroho, ambayo ni Mungu ambaye anaya control, ambaye ni Mungu ambaye anayatawala. Na hayo maisha ndio kwa watu wengine huanga yanabadilika, yanakuja katika maisha ya nje. Kwa hivyo haya maisha ya kiroho, kama kuna gari umeishi kuona na kutamani kukua nayo na ukaiona kwamba uko na gari, hiyo gari iko mahali, iko katika maisha ya kiroho. Chenye kinatakikana ni wewe sasa uitoe katika ulimwengu wa kiroho, uilete katika ulimwengu wa huu tunaishi. Ujione ukiendesha gari. Kabla uendeshe hiyo gari, watu wengi unaona wakifanikiwa ama wamefanikiwa katika maisha, hawakufanikiwa tu physically ama nje venye unawaona. Walianza kufanikiwa katika maisha ya kiroho, na saa hizi wakaweza kubadilisha kutoka maisha ya kiroho hadi maisha ya nje, na hadi wa leo unaona ya kwamba wamefanikiwa. Hata mimi niko hapa, Mungu amenisikia maombi yangu. Sijafika katika mahali nataka nifike, lakini so far mama mahali nimefika ni ubari, ni Mungu amenisaidia, na ninaweza kuambia kwamba inawezekana. Mimi nilitamani kuja Marekani, saa hizi niko Marekani, na sitakosa kusema haya kwa sababu moja, nisiposema haya Mungu hatatukuzwa. Kwa hivyo huanga natoa ushuhuda wangu. Naweza taka kuishi maisha silent, maisha ya unyamavu, maisha ambayo nimetulia, maisha ambayo siongei sana, maisha ambayo ninafuata ndoto zangu polepole na kimya kimya, lakini siwezani kwa sababu naamini kitu moja, Mungu akinitendea ananitendea ili niweze kumsifisha pale nje. Mungu akinitendea ananitendea ili niweze kukuja mahali kama hapa. Ninakuencourage ama ninakutia motisha kwamba inawezekana. Niliishi kutamani kuja Marekani sana, niliishi kuota hiyo ndoto tangu nikiwa miaka 10 na nafikiri nilikuwa miaka 12, miaka 13, nikatamani na nikaomba Mungu sana anisaidie kuja Marekani. Sikuja Marekani wakati huo huo niliota, imechukua miaka mingi baadaye, imechukua Process ama kufuatilia kwa njia kubwa sana, lakini Mungu amefanya ndoto yangu itimie. Mimi sikuwa na pesa ya kuja hapa Marekani. Siku moja nitakuja kutoa ushuhuda kwa lugha ya Kiswahili vile Mungu alinipatia pesa za kuja Marekani, zaidi ya 200,000, zaidi ya $2,500 or 250,000 Kenya shilling, shilingi 250,000 za Kenya. Mimi mshahara wangu ulikuwa 8,800, nilikuwa nalipwa 9,000. Nikitoa 9,000 pesa ya bank maintenance fee ya 200, bila pesa inakatwa na bank, zinabaki 8,800. Hiyo pesa nilikuwa nalipa nyumba 2,500, natoa ya chakula, natoa ya bills zingine hapa na pale. Unakuta hata sina kitu cha kusave kila mwezi. Ilikuwa kazi ya watchman ya security. Ni miezi tu kidogo imepita. So nilikuwa natamani kwenda Marekani. Nilikuwa naambia marafiki wangu sometime tukiongea, unajua mimi nitaenda Marekani. Kwanza kuna hawa marafiki nikiwa NYS. Niliwaambia siku moja nitaenda Amerika. Wakaniuliza na wakacheka sana, wakaniambia wewe Jack achaga mchezo. Amerika uko ni uko na familia yako huko? Nikamwambia sina mtu wetu Amerika. Wakaniambia Jack unadhania Amerika inadagwa hivi hivi? Oh my God, nakumbuka hao marafiki wangu mmoja, sitaki ama niwataje tu, acha tu niwache kuwataja. Lakini nitawatafuta siku moja, nitawanunulia soda. Nikienda Kenya nitahakikisha nimewatafuta na niwapeleke hoteli mzuri, niwaambie sasa yule Mungu mlidhania hawezi nitendea kwamba siwezi enda Marekani, alinitendea na nimetoka Marekani, na wataona umuhimu wa kuwa Marekani. Okay, nasema hayo kwa sababu ndoto yangu ilikuwa kuja Marekani na niko Marekani. So hao marafiki wakaniambia haiwezekani kwenda Marekani kama hauna mtu wenu, inataka pesa mingi sana. Unajua by the way venye waliniambia hivyo nilisikia nimekata tamaa, nilisikia ndani yangu na kweli sauti nyingine ilianza kuniambia na wewe Jack kweli unaenda Marekani hauna mtu wenu, uko na pesa kweli haiwezekani. Sauti nyingine ya chini chini ikaanza kuniambia hivyo. Lakini venye nilikaa hivi tena kimya kimya nikajiuliza, hii Marekani ni ya nani? Ni ya Mungu. Marekani si ya President Biden, Marekani si ya Trump, Marekani si ya wazungu, Marekani ni ya Mungu. Juu dunia yote ni Mungu aliumba. Na Mungu anaweza kutoa hii nyumba akupeleke nyumba nyingine. Kama tu hiyo nyumba yako, huhitaji kuuliza mtu ruhusa kuingia bedroom, huhitaji kuuliza mtu ruhusa kuingia sitting room. The same way dunia ni ya Mungu. Hii dunia ni ya Mungu. Nchi yangu Kenya ni kama bedroom ya Mungu. Hii Marekani ni kama sitting room ya Mungu. Kwa hivyo Mungu hahitaji kuomba mtu ruhusa kunitoa bedroom kunileta sitting room. Kwa hivyo mimi baada ya hao watu kuniambia hivyo, nikakuja tena nikajiwaza na kujiwazua na nikasema kama Mungu aishivyo na kama Mungu alivyoumba hii dunia, kama Marekani ndiye aliumba, sijali ni nani atakuwa president, sijali ni itagharimika pesa ngapi, hata kama ni mamilioni ya pesa, ipo siku nitafika Marekani. Saa hizi tazama, nafanya video zangu hapa Marekani. Hii unaona ni apartment yangu yenye nimerent, ni nyumba mzuri sana. Nyumba yenyewe saa hizi ninalipa zaidi ya 800,000. Not 800,000, oh, si 800,000. Nyumba saa hizi nalipa zaidi ya laki themanini, labda laki themanini, hata si themanini kwa Kenya, pesa ya Kenya labda ni 90,000 plus, 90,000 plus. Kutoka mshahara wa 8,000, Mungu saizi nalipa kutoka mshahara wa 8,000 Kenya shilling, saizi nyumba yenye nalipa 90,000, na hata hii ni ya chini sana. Maybe Mungu akizidi kunipandisha kiwango, nitatafuta nyumba ingine mzuri na mzuri na mzuri, hata ninunue nyumba yangu, juu ninaamini hapa Marekani baraka zangu ziko hapa na nitafanikiwa hapa. So the reason to why nimefanya hii video si kuja kujigamba, juu kuna wengine watasema ninajigamba. Mimi sijigambi juu bado sijafanikiwa by the way. Si kusema nimefika mahali ninafaa kufika. Unajua ninafanya hii video kwa sababu moja, kukupatia motisha kwamba inawezekana kama Mungu mimi alinitendea, na ndio maana hata the reason to why nimekwambia hii nyumba price yake, kukuonyesha kama Mungu alinitoa hiyo kiwango ya kulipa 8,000 shilingi 8,000, saa hizi nyumba nalipa zaidi ya 90,000 Kenya shilling. Mbona wewe Mungu asikutendee? Mbona wewe Mungu asikutendee? Kama Mungu alinitoa mavumbini, by the way mimi nasemanga, mimi Mungu alinitoa kwa mahali sikuwa. Sisemi hivyo juu nimefanikiwa bado, bado, lakini tazameni maisha yangu. Naamini miaka inakuja 10 nitakuwa mahali. Hata hii Marekani naamini nitafanikiwa na nitakuwa mahali. Hata hapa Marekani baraka zangu zitareleasiwa, and I believe that in this America I must succeed and I must succeed in the mighty name of Jesus Christ. Kwa hivyo kama Mungu amenisaidia nifike mahali nimefika, Hata wewe Mungu atakusaidia, na huyo Mungu tukimshikilia atatuwezesha hata mahali pengine tunatamani kuwa tutaweza kufika mahali pale. Kwa hivyo ndo nimekuja hapa kukuambia shikilia unachokiamini. Hiyo ndoto yako umeishi kuota tangu utotoni, hiyo ndoto yako umeishi kuota sijui tangu miaka gani, hiyo ndoto yako umeishi kuomba, hiyo ombi lako umeishi kuomba, watu wengine wanakudhihaki, watu wengine wanakuonyesha kwamba huwezi, watu wengine wanaona kama we Mungu wako alikusahau. Wakati mwingine hata we unafika unaona kwamba hata ni kweli ni kama Mungu hanisikii, ni kweli ni kama Mungu hii ndoto yangu haitakuja kutimia, ni kweli ni kama hata mimi niko na kichaa, hii ndoto yangu haiwezi timia. Nilikuwa mahali pale na Mungu akakuja akanisaidia, na Mungu akakuja akanisaidia licha ya changamoto zenye nimepitia. Juu maisha niko na changamoto tele, nimepitia changamoto mingi kabla nifike Marekani. Ndio maana nimesema nitakuwa nikileta video za kukuatia encouragement, za kukuambia venye nilipata hiyo pesa ya kuja Marekani, ya kuambia ushuhuda mingi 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 mwingi venye Mungu amenisaidia. Mimi nikikuja kukupea ushuhuda wangu, maisha yangu naweza toa CD ama niandike kitabu. Kuna mengi sana hata maisha ya Kenya naweza kuambia venye Mungu ameniita. Hata hii YouTube channel kugrow. Nilifungua hii YouTube channel last year. Mimi kuna ombi moja niliomba Mungu 2020, nikaenda kanisa moja tukaambiwa tuandike chenye unatamani kukua nacho. So mimi nikaandika before mwaka wa 2020 uishe, wakati huo sikuwa nimepata kazi ya security. Nilikuwa nafanya mjengo na kazi mtaani. Wenye mko Kenya mnajua kazi mtaani. Nilikuwa nafanya kazi mtaani napata 5,000, na wakati mwingine wenye hakuna juu kazi mtaani tulikuwa tunaenda siku 11, naenda mjengo na mjengo haukuwa unapatikana. So 2020 nikaomba Mungu, naomba Mungu nipe TV na nijione kwa TV. Nijione kwa TV mimi nikiongea kwa TV. So nikamwambia Mungu naomba unipe TV na nijione kwa TV. Unajua aje 2020 sikupewa TV na 2020 sikujiona kwa TV. 2021 mwezi wa 3 Mungu akanipa TV. Nakumbuka nilikuwa mjengo, brother yangu akanipigia akaniambia kuna mtu anauza TV 4,000, na wakati huo nilikuwa na 3,000 na mjengo nilikuwa ninajua hiyo Wednesday juu tulikuwa tunalipwa Wednesday na Saturday nitalipwa elfu ingine moja. So nikaongea na huyo jamaa fundi mwenzangu nikamwambia nikopee, akanikopea 500. Nikaongea na rafiki mwingine akanikopea 500, nikanunua TV ya 4,000. Mungu akajibu maombi yangu ya TV. 2020 niliomba Mungu anipe 20, ilikuwa 2020 mwezi wa 10 ndio tuliomba tulikuwa na hiyo revival. Nikaomba Mungu anipe TV mwezi wa 3 2021, Mungu akanipa TV. Bereni mimi sikuwa na TV yangu, nilikuwa na haso haso, hata hiyo pesa ya kusave ninunue TV sina. So mwezi wa 5 ukafika, Mungu akanipatia idea, fungua YouTube channel. So nikafungua YouTube channel. Ngoja nikwambie venye Mungu amekuja akiniinua. So baada ya kufungua YouTube channel, tazama mimi nikaanza kupost video za kuencourage watu. Ukienda kwa hii YouTube channel yangu utaona video zenye nilianza nazo. Hakuna mtu alikuwa anakuja kuniwatchia video zangu. Nikatengeneza 36 videos na watu 400 ndio walikuwa wanakuja, walikuwa wameniwatchia 36 videos na 400 views. Hiyo ni kumaanisha ni kama watu hawakuwa video zingine nilikuwa natengeneza mpaka mimi mwenyewe ndio najiwatchia. I'm watching my own videos. Hakuna mwenye alikuwa anakuja kuniwatchia. Lakini siku moja ikafika, kabla mwaka moja uishe tangu nifungue YouTube, juu nilifungua YouTube mwezi wa 5 last year, nimekuwa nikijiongelesha, hakuna mwenye anakuja kuwatch video zangu. Mwezi wa 3 ukafika, nikakuja Marekani, nikahostiwa show ingine ya madam fulani ako hapo Marekani, ako na channel kubwa imekuwa sana, akanihost kwa channel yake niweze kupeana hadithi yangu venye Mungu alinitendea kuja Marekani. Kutoka hapo watu wengine wakakuwa interested na mimi na wakanipenda, wakakuja kusubscribe channel yangu. So within 1 month, kati ya mwezi moja na mawiki na wiki kadhaa, nimepata subscribers 2,000, subscribers 2,000, na nimepata zaidi ya 70,000 watu wenye wametazama hii YouTube yangu. Hii sio TV enough. Unajua, ngoja nikwambie, niliomba Mungu anipe TV 2020 na Mungu akanipa TV 2021 mwezi wa 3. Nikaomba Mungu nijione kwa TV. Saa hizi najua kati yenu baadhi yenu mnaniona kwa TV. Hii YouTube channel yangu sasa ni kama TV. Na siku moja najua hata inaweza kuwa TV reality. Ile TV kubwa sasa hii ni channel, TV channel. You know, Mungu wangu amejibu maombi. Saa hizi ninafikia watu wengi. Saa hizi nimefikia watu zaidi ya 70,000 na ninaamini nitafikia watu hata mamilioni. So nimekuja hapa kuku-encourage. Sitaki kumfanya hii video ikue kubwa sana juu naweza ongea mimi nikiamua kuongea na kumotivate watu, naweza ongea sana. Nimekuja kukwambia shikilia unachokiamini. Hiyo ndoto yako, hiyo ombi yako umeishi kuomba, haijalishi changamoto zenye unapitia, haijalishi kudhihakiwa, haijalishi kuchukiwa, haijalishi hata wakati mwingine wewe unafika unaona kama haitawahi timia, lakini hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Kuna hii wimbo unasema, najua Bwana Anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. So Mwenyezi Mungu anaweza, shikilia unachokiamini, na nimeomba Mwenyezi Mungu aweze kukusaidia ndoto yako ambayo uliota ukiwa utotoni, ndoto yako ambayo umeishi kuota sijui tangu lini, ombi lenye umeishi kuomba Mungu akupe, labda ni mchumba, labda ni akupanulie biashara, labda ni akupe kazi nzuri, labda ni akupe makao yako, labda ni akupe gari. Kila mmoja ako na hitaji moyoni mwake. Nimekuombea Mwenyezi Mungu aweze kukutimizia ombi lako. Kama mimi amenitimizia niko hapa Marekani, na bado ninaamini hata yale mengine ninaomba Mungu atanitimizia. Najua hata Mungu wewe anakutimizia, anaweza kutimizia. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaishi, na ipo siku utasimulia wema wa Bwana. Haijalishi, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nami nibarikiwe, nibarikiwe, nami nibarikiwe, nibarikiwe. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, nami nibarikiwe, nibarikiwe, nibarikiwe. Mimi si mwimbaji mzuri lakini napenda muziki. Kwa hivyo, kwa hayo yote, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe, na Mwenyezi Mungu atimize ndoto na haja za moyo wako. Tafadhali naomba subscribe to this YouTube channel, subscribe, na hii video ikikubariki, hii video ikikuencourage, ama video yote yangu ikikuencourage ama ikubariki, kuwa ukishare, kwa sababu kupitia kushare, kuna mwingine anapitia hali ngumu, kuna mwingine labda anafikiria ajinyonge, lakini akitazama video kama hii anapata motisha, anapata tumaini la kwamba kesho yako na kesho yake itang'aa. Kesho yako itajawa na heri, na Mwenyezi Mungu akubariki. Ipo siku utashuhudia wema wa Bwana maishani mwako. Bye bye, na Mwenyezi Mungu akubariki.